Rais wa Rwanda Paul Kagame katika hotuba yake kali kwenye mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Afrika Mashariki East Africa Community kuhusu mgogoro wa Goma amemshutumu Rais wa Afrika Kusini Ramaphosa kwa kujifanya mpatanishi, huku vikosi vya Afrika Kusini vikishiriki mapigano upande wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC dhidi ya waasi wa M23. Namnukuu, kwa siku mbili zilizopita, Jumatatu na asubuhi ya leo, nimezungumza na Rais wa Afrika Kusini aliyenitafuta ili kuzungumzia suala hili kwa sababu ya ushiriki wao mashariki mwa Kongo. Ameendelea kumshutumu Ramaphosa kwa kudai kuwa mpatanishi wa amani, huku jeshi la Afrika Kusini likipigana bega kwa bega na kundi la FDLR ambalo linahusishwa na wahusika wa mauaji ya kimbari ya Rwanda ya 1994. Namnukuu, anajifanya kuwa mpatanishi wa amani, lakini vikosi vyake vinapigana upande wa FDLR dhidi ya M23 kwa maagizo ya rais wa DRC Tshisekedi. Anasema M23 wanapaswa kuwa nje ya DRC kwa sababu ni wa Rwanda, lakini ukweli ni kwamba M23 ni wa Kongo. Kagame amedai kuwa rais wa DRC Felix Tshisekedi amekuwa akibadilisha msimamo wake kuhusu M23, akiwaita wakati mwingine wa Kongo na wakati mwingine akiwaita ni wa Rwanda. Na mnukuu, wakati mwingine anakubali kwamba M23 ni wa Kongo, kisha baadaye anasema kuwa sehemu yao ni kutoka Rwanda. Anaendelea kubadilisha kauli zake, na sisi kama viongozi wa mataifa yetu tunakubalije haya yaendelee milele? Amehoji Rais Paul Kagame. Kwa mujibu wa Kagame, Afrika Kusini imefikia hatua ya kutoa vitisho kuhusu kinachoweza kutokea baada ya hatua zao mashariki mwa Kongo. Afrika Kusini inathubutu hata kutoa vitisho kuhusu nini kitatokea baada ya hapo na kadhalika. Tutangoja tuone wanazungumzia vitisho gani. Kagame ameendelea kusema kuwa badala ya Afrika Kusini kutumia nguvu kusafisha hali mbaya mashariki mwa DRC, wamekuwa wakishirikiana na vikosi vinavyoongeza mgogoro huo. Pengine wangepaswa kutumia nguvu hizo kusafisha hali mbaya mashariki mwa Kongo au kupambana na wale waliokuwa wakijaribu kuisafisha. Amesema hivyo. Katika hotuba yake, Kagame alikosoa vikali juhudi za kimataifa za kutatua mgogoro wa DRC, akisema kuwa mikakati kama mchakato wa Nairobi na mchakato wa Luanda imepoteza mwelekeo wake. Mvutano kati ya Rwanda na Afrika Kusini umeongezeka kwa kiasi kikubwa baada ya rais huyo wa Rwanda Paul Kagame kumuonya rais wa Afrika Kusini Ramaphosa akisema kuwa Rwanda iko tayari kukabiliana na Afrika Kusini pale ikibidi. Kauli ya Kagame inakuja kujibu matamshi ya Rais Ramaphosa, huku jukumu la jeshi la ulinzi la Rwanda RDF na waasi wa M23 katika ghasia zinazoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Rais Ramaphosa ameshutumu jeshi la ulinzi la Rwanda na M23 kusababisha vifo vya wanajeshi 13 wa Afrika Kusini, jambo ambalo Kagame amesema si sahihi na wala halina ukweli wowote. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, zamani kama Twitter, jana Januari 29, Kagame ameandika, ikiwa Afrika Kusini inataka kuchangia kwenye upatikanaji wa amani nchini Kongo, hilo ni jambo zuri, lakini kama inataka vurugu, basi Rwanda itajibu mapigano muda wowote. Aidha, Rais Kagame amebainisha kuwa alifanya mazungumzo na Rais Ramaphosa, lakini walichozungumza kimepotoshwa ama hakijazingatiwa. Hii ni News Updates. Tumechangamka.